Kitendo cha wafugaji wa kijiji cha Kambara, kata ya Mkindo, wilaya Mvomero, mkoani Morogoro kubadili matumizi ya ardhi iliyotengwa na serikali kwa ajili ya ufugaji na kuitumia kwa ajili ya kilimo chatajwa kuwa chanzo cha migogoro kati yao na wakulima wa vijiji jirani. Jambo ambalo limepelekea mkuu wa polisi jamii mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi Samuel Kijanga kufika katika eneo hilo kuongea na wafugaji ili kuona namna ya kutatua migogoro hiyo. Kashu Moreto ni chifu wa kabila la Kimasai eneo hilo, anafafanua hali ilivyo sasa.
Nafikiria nimesimama hapa mbele yenu kwenye mkutano wa hadhara, niliwaambia maneno mawili tu. Niliwaambia kijiji hiki kilitengwa kwa ajili ya mifugo. Sikusema? Si nilisema? Nikawaambia kama mnataka kulima uzeni hawa ng'ombe wote. Sikusema hivyo? Eh? Nikawaambia lakini kama mnajua kijiji hiki kilichaguliwa na serikali, kijiji hiki kiwe cha wafugaji. Sasa ndugu zangu, tayari mmelima paka kwenye eneo ya makazi, kuanzia hapa mpaka Ziziwa, kuanzia hapa mpaka karibu Anafuko kule, lakini hakuna anayejiuliza kuwa tuna ng'ombe wangapi katika kijiji hiki. Manake kama mngekuwa mnajua mna ng'ombe wangapi, afadhali mngekaa kikao tukasema leo tuuze ng'ombe 800, kesho tuuze ng'ombe 10,000, ibaki kidogo. Mheshimiwa, mimi tumekubali ng'ombe wote watoke, lakini haifiki wiki hawa bila kugombana, haifiki wiki kwa sababu wamelima pori zima. Sasa ng'ombe atakula wapi?
Majuka Koila ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero ambaye amesisitiza amani.
Niwashukuru viongozi wa polisi kuona kwamba kuna haja ya kukaa na wananchi hawa kukumbushana, maana hakuna kitu kipya, kukumbushana kwamba swala la amani ni la kila siku. Kwa hiyo tunakumbushana tu hapa, si kwamba swala la amani limeanza jana, tunakumbushana tu hapa kwamba ni wajibu wa kila raia kutii sheria bila shuruti.
Matayo Daniel, katibu mkuu wa chama cha wafugaji Tanzania, hakusita kulipongeza jeshi la polisi kwa kitendo cha kufika na kuzungumza na wafugaji hao.
Lakini naomba nitumie pia nafasi hii kuwapongeza sana jeshi la polisi kwa kazi kubwa mlioifanya kuhakikisha tunaishi na amani, hasa kipindi cha kiangazi hiki. Tunajua ni magumu tuliyopitia ni makubwa, lakini mmesimama kuhakikisha haki inatendeka. Muendelee na moyo huo huo, moyo huo huo kuhakikisha amani inatawala na kila mtu anapata haki yake.
Taarifa zilizotufikia kule mkoani ni kwamba tayari kumeshaanza kuwa na matukio ambayo sio mazuri, yasipofuatiliwa vizuri tunaweza tukasababisha mauaji au tukasababisha maafa au tukasababisha matukio mengi, kukosa amani, kitu ambacho serikali yetu sisi haitaki kuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana tukaamua njia nzuri ni kukaa pamoja. Sasa hivi hakuna haja ya kutumia nguvu, lazima kwanza watu tuwaeleweshe, tufahamishane, kila mtu ajue mwenzie. Kwa hiyo sisi kazi yetu jeshi la polisi ni ndogo tu, kuhakikisha kwamba tunatuliza amani katika eneo hili, watu wasiweze kugombana na kuleta vurugu, kuleta matukio makubwa, hatimaye mpaka anaweza kusababisha vifo na majeruhi na mambo mengine.
Mimi ni Kasimu Akida,